Matonya Mbili, msanii ambaye ameandika nyimbo kali sana, azungumzia Anita na nyimbo nyingi. Anita ni wimbo ambao ulitumia muda gani kuuandika?
Sio muda mwingi sana kwa sababu ilikuwa ndani ya moyo. Kwa hiyo nilikuwa natoa tu kilichokuwepo ndani na kukiwakilisha pale, lakini nilitengeneza, nakumbuka ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimemaliza nikamsikilizisha brother yangu Gardner G Bash, kwa sababu alikuwa ni shemeji yetu, alikuwa tumemuoa Lady Jaydee, kama unavyojua sisi ni watu wa Tanga. Nafikiri baba alipiga, kaka alipiga maneno yake pale, mama akaingia mkenge. Kwa hiyo tulikuwa na urahisi wa kujumuika yeye, mimi, Lady Jaydee na Gardner. Aliposikia akasema dada anaweza kukaa pale, nikamuomba. Kweli dada yangu hakuniangusha, naye akafanya jambo, lakini haikuchukua muda mrefu.
Inasemekana Anita ni true story.
Anita ni true story kweli. Lakini mtoto alikuwa msumbufu sana, kwa hiyo alikuwa anajaribu kumtengenezea ile kidogo, kumweka kwenye line, ila sio, hatuwezi kusema sana ilikuwa kwenye nani, lakini muziki wenyewe ulinichukua mimi kabla ya mapenzi.
Alielewa?
Of course,
Kwa sababu kumuelewesha ni jambo la kwanza, kumwandikia wimbo jambo la pili, la tatu kuelewa. Alielewa?
wewe uogope mtu Anita, wewe umeumbika sana, kila upita wewe uone hiyo mahaba yani yameiva.
Nyuma lawama eh? Na aliambiwa mtoto gani? Kwa sababu ukizungumza nyuma lawama kipindi kile wanawake wengi sana walikuwa hawana hizo nyuma lawama. Ni mdada gani ambaye alikuwa mmwandikia?
Nyuma lawama manake nini? Manake ni tako.
Yeah, tunazungumzia hilo eh.
Yes.
Na kipindi kile wanawake wengi sana walikuwa hawana mashape ya hiyo.
Walikuwepo lakini sio wengi, wachache. Sasa hivi wanaweka mambo ya Kichina yale na nini.
Ni upi ambaye aliandikiwa?
Huyo huyo.
Yupi tumtajie?
Nitakupa namba zake.
Ungenitajia ingekuwa vizuri kwa sababu namba sihitaji, nataka umtaje.
Nataka nikupe shemeji yako kuwa na adabu.
Of course tumeona mwezi wa 10 ulikuwa Kahama na Christian Bella. Combination yako wewe na Bella ipoje hasa?
Mimi na Bella ni marafiki tangu yuko pale Akuru Impact, kabla hajaingia ameingia, lakini ametoka amekuja Malaika Band sasa hivi, lakini tunaishi pamoja kama familia. Tunaishi leo, kesho na jana, lakini mchana tunajikuta tuko kwa Bella au yuko kwangu, tunapika, tunakula hivyo kama familia kabisa. Lakini ndio maana napenda mziki wake, anapenda mziki wangu, tumeungana tukawa ndugu kabisa. Hata leo yuko Mwanza, jana alikuwa yuko Mwanza, anapiga Mwanza. Tulikuwa tuko naye, lakini kwa sababu ya tamasha hili kubwa la serikali mimi nimeshindwa kwenda.
Matonya anazeeka ndio maana anapotea kwenye game.
Matonya anazeeka ndio maana
Anapotea kwenye game.
kuzeeka maana yake nini?
Nazungumzia umri unakutupa mkono.
Hapana, umri akili inabaki kuwa pale pale. Umri na akili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo umri, akili ni vitu viwili tofauti. Mtu mwingine anazeeka lakini uelewa wake au fikra pia zinazeeka na vitu kama hivyo, lakini hilo siliwekei, sina majibu nalo, lakini Matonya yuko sawa. Umri lazima ukubaliane nao. Umri ukienda, hata leo ukipotea, ikiingia kesho, lazima ukubaliane nao kwamba siku imekatika.
Tumeona wasanii wengi wadogo wanakuja na kupotea na wengine wanaacha kabisa mziki. Vipi kuhusu nyinyi wasanii wa Kongo ambao mnaweza ku maintain game ikiwa mziki haupo na hampo nao kwenye platform kubwa?
Sorry, rudi tena.
Wasanii wengi wadogo wanakuja na kupotea, nazungumzia wengi wanasema wanaacha mziki na nyie bado mnaendelea kufanya mziki. Ni kitu gani hasa ambacho mmewazidi hasa?
Hivi corona imeisha, mbona mnasogea sana? Corona tayari imeisha hapa.
Kwa sababu Tanzania hatuna corona Tanzania.
Muziki ni upendo, muziki ni hisia. Lakini kila mtu maisha, serikali ya kwanza inaanza kichwani kwako. Yaani ndo maisha halisi ya kila binadamu. Usipoweza kucontrol serikali ya kwanza kichwa chako, ukiweza kucontrol unaweza kucontrol na watu wengine. Mimi binafsi yangu siwezi kuzungumza hisia za watu kwamba kwa nini wamefanya hivi. Kila mtu na majibu yake. Leo bahati nzuri wengi wamefika hapa, mnaweza kuongea nao wakawapa majibu. Lakini mwenyewe binafsi napenda muziki, naheshimu muziki, na muziki uko ndani kabisa. Ndio maana nyimbo zangu nikiimba zinatoka kabisa ndani. Kwa hiyo mtu mwingine siwezi kumzungumzia.
Matonya amefumaniwa, amepigwa kwenye jicho la upande wa kushoto.
Matonya amembaka mtu, amepigwa upande wa jicho la kulia. Ukikaa huko unaniona kushoto, mimi mtu huko anaona la kulia. Achana nayo habari, utakwenda jela muda wote.
Kwa habari hapo ni kwamba umefumaniwa au umembaka mtu.
Mimi nimemfumania mtu
Ambaye
kaniwahi.
Umemfumania alikuwa anafanya nini hasa?
Ana
Ni fumanizi ambayo mlitengeneza ama ni fumanizi ambayo imetokea in real life?
Penalty tu, ilikuwa penalty. Penalty kuna kushinda na kukosa. Ngoma inaweza kagonga basela pap ikarudi.
Kwa hiyo tutegemee wimbo ambao utatoka kuhusiana na kufumaniwa kwenu.
Hapana. Hatutengenezi wimbo. Bahati mbaya tu hii. Wamepiga sehemu hizi. Unaona? Kwa hiyo bahati mbaya, lakini nita revenge. Watoto wadogo sana.
Watu wadogo sio?
Watoto wadogo.
Lakini swala la fumanizi ni swala ambalo limekaa, wewe ni mtu mzima unajua. Fumanizi ni watu wadogo ambao hawajui kucheza na michezo.
Kesho nitafute nikupeleke saluni. Unaona ndevu hizi hazijakaa kwenye mpangilio. Kesho nione mapema. Hapa serikali ishatupia mpunga mrefu sana. Kwa hiyo kesho nione mapema.
Good. Sawa. Anyway, Binti Kiziwi. Tunaanzia hapo kwanza. Binti Kiziwi ni nani hasa?
Ni ngoma tu bwana. Ilikuwa title tu hivyo na ulikuwa ni ubunifu tu fulani. Lakini mwisho wa siku kazaa matunda kwa design hizo hapo mpaka ngoma inakuwa hai kwa kiasi hiko.
Ni historia ukweli ama?
Hapana, sanaa tu ndio imetumika hapo.
Tumeona Z ANTO ni mtu ambaye amerudi kwenye game, lakini ujio wake hapa hayupo vizuri sana. Ni kweli?
Naweza nikasema sio kweli kwa sababu unajua kila mtu anapofanya kitu huwa anakuwa na target zake au anakuwa na timing zake. Kwa nilichokikusudia naona kiko sawa sawa. Kwa sababu sanaa ni uwanja wa vita, na katika vita unajua haupaswi kuingia miguu yote miwili ila hali hujui adui yako yuko kwa mazingira kiasi gani, sasa amejipanga vipi. Kwa hiyo kuna kitu nimekitarget, lakini kombola linakuja, tuombe Mungu.
Mwaka huu ulikuwa na kiki, naweza kusema kiki mbili.
Sina kiki bwana, mimi sina kiki.
Kuna mahusiano ambao ulikuwepo na mahusiano, kuna mahusiano ambao ulikuwepo lakini yote yameonekana yameishia hewani.
Ni sehemu tu ya changamoto za maisha, hakuna namna, huwezi kuepuka iko kitu ya.
Mahusiano yote mawili yamepokonyoka mikononi mwako.
Changamoto ndio dunia.
Kwa wote wamekuacha.
Da. Tumeachana, naweza kusema hivyo.
Pia kuna mmoja anasema aliwekewa sumu na mwenzie, na kama unakumbuka vizuri hii issue ilikuwaje?
Da, issue kidogo iko deep sana, siwezi kuiongelea. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilijitahidi kutaka sikutaka ifike kokote kwa, lakini hata hapo ilipofika pia sitaki kuendelea kutia neno zaidi.
Lakini huyu mmoja anaonekana bado anakupenda sana, nazungumzia Binti Kiziwi mwenyewe.
Da, huo moyo wake ndugu yangu siwezi kuuzungumzia. Unaweza kuonekana nje iko hivyo, kumbe ndani iko tofauti. Kwa hiyo siwezi kuingilia katika hisia zake.
Z ANTO yupo kwenye mahusiano kwa hivi sasa?
Kwa maswali tata sana. Hey! Naomba niliache dilema tu hivyo, liswali kwa gumu sana.
Kwa sababu kuna mashabiki ambao wanatamani sana kudate na wewe. Unaweza kuwa ni nafasi moja nzuri ya kudate nao.
Mimi mtoto wa Kiislamu bwana, hata kama nitakuwa na mmoja kuna nafasi tatu zimebaki, kwa hiyo waje tu, wanakaribishwa ise.
Tunaongeza mke lini au tunaoa lini?
Hili bado sijalikusudia kwa wakati huu, nadhani linaweza likaja lenyewe automatically kwa sababu ikifika uga hakunaga kipingamizi. So, unajua hivi vitu ni riziki, kwa hiyo ikifika itakuwa imefika tu hivyo.
Sawa, umekuwa ni mtu ambaye umefanya vizuri jukwaani na hili ni tamasha ambayo ina wasanii zaidi ya 60. Wewe kuwepo kwenye tamasha unaionaje na unalichukuaje tamasha hili kwako wewe ambapo unamaliza mwaka na kuingia 2021?
Hii tamasha ilikuwa gumu like kwa sababu ya mvua mvua, lakini sio jambo baya. Imeacha show imeenda vizuri ya.
Sawa, neno moja kwa wale ambao ni mashabiki zako ambao ulikuwa nao zamani na sasa hivi wamerudi tena.
Watu naona wanakuja na watu kuna kitu ambacho wanaonekana wanakihitaji, kwa hiyo najiandaa kukabiliana na hiko ambacho wanakihitaji ya.
So tutarajie nini 2021?
Bumper to bumper, back to back ndio kitu ambacho niko nacho wakati huu. Natarajia ngoma juu ya ngoma.
Asante sana mzee.
Shukrani sana.